Siku ya leo Zailisa pamoja na Haji Manara wameweza kufanya mkutano na waandishi wa habari na mengi yamezungumzwa hapo, ikiwa ni pamoja na Haji Manara kuchimba mkwara mzito sana kwa Dulla Makabila baada ya Dulla Makabila kusema kwamba ana video zile video zetu zile, si mnaelewa za Zailisa, na alikuwa anataka kuzivujisha. So Haji Manara amemchimba mkwara mzito Dulla Makabila kiasi kwamba hawezi kuamini kitakachotokea baada ya yeye kuvujisha hizo video, na ni ole wake hizo video zivuje. Juzi kati ilizuka taharuki, tukawa tunaona watu tofauti tofauti wanaposti wakiwa wanasema kwamba hey, hizi video Dulla usizivujishe, umetutumia sisi tu, uishie hapo. Mmoja wapo akiwa ni Juma Lokole aliyezungumza hayo, na watu wengine walikuwa wanaongea kwa utani kwamba usifanye hivyo Dulla, hizi video ni mbaya sana. Yani wanaongea kana kwamba tayari video zimesha leak. Sasa Mange Kimambi naye hajabaki nyuma, na yeye pia ameweza kupiga mawe yake kwa Haji Manara baada ya Haji Manara kusema kwamba yeye ni mkubwa sana kugombana na kina Dulla Makabila, so yeye agombani ila atawanyoosha. So Mange ametoa maoni yake pia, lakini Zailisa ameweka wazi pia juu ya meneja wake mpya kwa sasa hivi, na hapa Zailisa anazungumza juu ya kitu ambacho kinaendelea na mtindo wake ule ule wa kusoma. Jamani, bado maneno yanakuwa haja ya kariri kwa sababu huyu Zailisa si mzungumzaji kiivo.
Umuhimu mkubwa baada ya taharuki na familia yangu, ndugu zangu na jamaa zangu, leo napenda kutangaza rasmi kwamba kuanzia leo hii mume wangu mtarajiwa Haji Sunday Manara ndiye atakayekuwa meneja wangu katika kazi zangu zote. Nimeamua kumchagua Haji kuwa meneja wa kusimamia kazi zangu kwa sababu ana experience kubwa katika mambo haya, hususan katika eneo la branding. Hivyo naamini brand yangu itazidi kuwa kubwa. Kwanza nitakuwa nasimamiwa na mwenzangu ambaye tutakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza mambo mbalimbali na kushauriana vitu mbalimbali. Lakini pili, kwa sababu ya uwezo wake, naamini brandi hii siku si nyingi itazidi kuwa kubwa na inshallah tutafanikiwa katika hayo malengo yetu. Naamini Haji ana uzoefu wote kama tunavyomfahamu na tunamjua sote kwenye eneo la branding. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie katika
Ni kama Haji Manara aliwahi kuona ushauri ambao mimi niliwahi kutoa kwamba mfundishe Zailisa kuzungumza hasa na vyombo vya habari, kwa sababu amekuwa akizungumza kwa kujikanyaga sana. Sasa turudi kwa upande wa Dulla Makabila kabla tujaenda mbali sana kwa Zailisa kukabidhi umeneja kwa ndugu yetu hapo Bugatti. Lakini pia nikukumbushe kwamba Dulla Makabila leo bwana, kuna video ametupostia akidai kwamba anarogwa. Ametuonesha njiwa ambaye haruki, yani yupo tu pale dirishani kwake. Baada ya kuamka asubuhi amemkuta pale ule njiwa, na kila akijaribu kumfukuza haondoki. Kwa hiyo anamaanisha kwamba kuna ngendembwe za kishirikina ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye maisha yake. Sasa hapa Dulla unajua anapenda sana kiki, na hii pia amechukulia kama kiki, na inawezekana pia hapo anaendelea kutafuta attention ujue. So wacha tuendelee kufanya upekenyuzi wetu juu ya kilichotokea leo na maneno ambayo yamekuwa yakiendelea kusikika, maneno ambayo wanaendelea kutupiana baina ya Haji Manara pamoja na Dulla Makabila baada ya ile juzi mmeona jamani ambavyo Manara aliwaka sana baada ya Dulla Makabila kutoa ule wimbo akimchamba Zailisa kwamba siri yako mimi sitaisema, mara sijui kuna mengi sijui hivi na vile, mimi ulininywa pitu basi mzalie mzungu. Amezungumza maneno mengi sana ambayo yamemkera sana Bugatti, na mpaka akafikia hatua sasa Bugatti ya kuzungumza, yani akafikia hatua ya kuchambana na Dulla Makabila inbox.
Nimetoa ruhusa, waachie. Hii trending ya kusema tuachiane baada ya harusi, si leo achieni. Mimi si nipo. Sura ya Haji Manara sasa, mwenye mbawa 600. Mbawa zangu 600 nitazikunjua siku hiyo. Wallahi lazim nakunjua. Mimi na mbawa, kuna wakati mimi naruka usiku. Kuna wakati naruka na paa naiangalia dunia. Au naiangalia kwa chini na Sheikh, ushakuona Haji Manara? Ruhusa. Usipate taabu, usitishe. Huwezi kumtishia mtu mzima nyau. Toa.
Na zile message za vitisho ni zako.
Sijawahi kumtisha mtu mimi. Sijawahi kumtisha. Ndio nasema trending tu. Mimi sijawahi hivi jamani, kweli nyinyi mtu mnaona kabisa. Kwa hiyo message hizo namtisha mimi hapa nakaa kimya nakaa. Sheikh, nadhani tuzungumzie mambo makubwa.
Huyo bwana ni Haji Sunday Manara ambaye anatoa mkwara mzito sana kwa yeyote yule ambaye atavujisha video za Zailisa akiwa mtupu ama akiwa katika aibu yoyote ile, kwa sababu atadili naye kivyo vyote vile. Na kama mnavyojua bwana Haji Manara si mtu mdogo huyu, ana watu kwa hiyo jichanganye utajikuta Central. So ameshatoa angalizo mapema kabisa kwamba yeyote yule ambaye anajisikia kutoa hizo video yeye atoe tu, ameshatoa ruhusa, na hiyo ruhusa ni sasa hivi. Usisubiri sijui harusi ipite wala nini, wewe achia hizo video sasa hivi ili la kukukuta likukute mapema. Sawa, sasa tumalizie kwa kuangalia nini kiliwafanya waite waandishi wa habari leo Zailisa pamoja na Haji Manara. Mkumbuke tu kwamba kuna ile gauni ya milioni 400, si mnaikumbuka ile ya juzi eh? Sasa ile gauni aliyeitengeneza ndiye ambaye amempatia ubalozi Zailisa kwamba awe balozi wa nguo zake, na kama unavyoona leo ameweka kabisa hiyo nguo hapo kwa ajili ya kutangaza biashara. So Zailisa amelamba dili nono katika hii kampuni ya utengenezaji wa nguo. Sasa juzi bwana Zailisa aliposti akasema hiyo gauni ni milioni 400, lakini akasema pia yeye ni ambassador wa hilo duka. Cha ajabu ni kwamba ambassador anauziwaje gauni? Sasa hapo ndo tunapata majibu kwamba kumbe wanatuchezea akili bwana. Hii gauni alipewa kama ambassador aweze kutangaza biashara, na baada ya hapo I don't know kama hii gauni ataendelea kubaki nayo, kwa sababu sijui utabaki nayo kwa sababu gani wakati tayari sherehe imeshaisha.
Welcome, guys.
So kuna uwezekano mkubwa sana inarudishwa dukani kufanyiwa modification na ikavaliwa ama kuuzwa kwa watu wengine. Na hiyo gharama shilingi milioni 400 kuna uwezekano wa asilimia 90 ama 95 ama 99 ikawa sio kweli kabisa. Lakini yote tisa jamani, ila gauni ilikuwa nzuri eh. Kweli mtengenezaji ndo huyo aliyempatia ubalozi leo Zailisa, na of course ni mtengenezaji mzuri sana wa nguo, anajitahidi na ameweza mpaka ameweza tena. Kwa hiyo leo ameweza kuwa ambassador wa huyu aliyemtengenezea hizi nguo zake za milioni 400. Lakini mimi kiukweli sijui, ila naona ni kama biashara kama wangeendelea kuiharibu kwa kusema milioni 400, ina maana wewe unakuwa ambassador alafu gauni zenyewe zinauzwa milioni 400. Nani ataenda kununua gauni za milioni 400 kwa mtu ambaye unamtangazia hizo biashara? Sasa nadhani pengine kuanzia leo wanaweza wakaachana na haya mambo ya kutunga hizi bei ambazo wao wenyewe wanazitunga na kuzungumza ama kutaja bei za ukweli za nguo zinazopatikana katika hiyo cherehani, fundi cherehani huyo, maana huyo ni fundi cherehani huyo, designer wa nguo, watataja bei za ukweli ili wateja basi waweze kwenda na kufanya manunuzi. Lakini ukiendelea kusema nguo umenunua milioni 400, sasa nani ataenda kununua nguo ya milioni 400? Kwa sababu hii yenyewe ambapo wamezungumza kimasihara tu kwamba ni milioni 400, watu wengi sana wamekuja juu na kupinga na nini kwamba wewe gauni gani bwana hiyo milioni 400, usituchanganye. Unanunuliwaje gari, I mean gauni milioni 400 alafu gari unapewa ya milioni 17? So kila mtu amezungumza la kwake, kila mtu ametoa maoni yake, na wengi wakawa wanaonesha kwamba wanaonekana kwamba hawajaaminishwa, hawajaamini na kile kitu ambacho kimehappen. Sasa hebu tuende kwa Dulla Makabila kwanza tukaangalie ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi katika life yake baada ya hizi sekeseke kuendelea. Na ukumbuke Dulla Makabila ana enjoy kinoma na hii issue inayoendelea. Kwanza ameposti picha hapa ya semaji, na this week amekuwa akijishughulisha sana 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 na maisha za Zailisa pamoja na Haji Manara, na hii yote ni kwa sababu tu anapenda attention. Hapa ameandika kwamba hapo Mwimba Chakacha alikuwa anatetemeka, haamini kama amekutana na semaji. Asante Mungu umenikutanisha na watu wakubwa nikiwa kwenye umri mdogo, na comments zimefika 1000, jinsi watu wanavyopenda masuala ya kiki.
Watanzania, nimeamka asubuhi nimekutana na hiki kitu jamani, kweli kweli jamani, tusifanyane hivyo jamani. Mzungu nimemkosea nini? Nimetumiwa njiwa mweusi. Halo, tutakuja kuuana sasa.
Kwa hiyo Dulla Makabila anaamini kwamba mzungu anamroga na hajui kwamba huyo mzungu amemkosea kitu gani mpaka mroge jamani. Sasa unajua Haji Manara alimjia juu sana Dulla Makabila kwa ajili ya ule wimbo ambao alimchamba mke mtarajiwa wa Haji Manara. Sasa Dulla anacho cha kujitetea kutokana na wimbo wake na mambo yote ambayo anaendelea kuyafanya. Unaona hata hiyo clip ambayo ameipost hapo sasa hivi na akasema mzungu nimemkosea nini bla bla bla. Ana namna yake mwenyewe ya kujitetea juu ya hivi vitu ambavyo anavifanya.
Sio mzungu,
DM nilimuuliza wewe ni mzungu? Hajanijibu. Haji sio mzungu. Na mimi kazungumza mzungu. Wao sielewi imekuwaje. Yaani sasa leo hapa labda Chege labda leo mwana Yumba. Akatafute mtu kwa wewe ndio mwana Yumba. Ah no. Unaelewa? Au Diamond anaimba Zuena. Umeona bwana? Ya, kwa hiyo au wale wa Cinderella. Yaani ni inatokea.
Kwa hiyo yeye Dulla Makabila anacho cha kujitetea kwamba ameimba kwa mafumbo, lakini ukijihisi ndio wewe. Ila Dulla mkorofi sana jamani. Anyway, sisi binafsi jamani tunapenda kuwatakia kila laheri, kongole sana kwao Zailisa pamoja na Haji Manara. Safari inaelekea pazuri, wako sehemu nzuri na tunaamini watafika katika safari yao ambayo wameipanga, kwa sababu ndoa ni soon sana, yani ndoa inakuja ku happen very soon. Kwa hiyo tukae tu mkao wa kula kuendelea kuona mambo mengi na makubwa ambayo yanakuja kutokea hapo mbele, kwa sababu tayari mwanadada pashavalishwa pete, mwanadada ameshapatiwa gari. Sasa hivi watu wamebaki tu kufanya competition juu ya Rushaina pamoja na Zailisa, na wanaamini kwamba Rushaina uko aliko roho inamuuma kweli kweli, maana yeye hakuwahi kununuliwa vitu ambavyo ananunuliwa Zailisa, na wengine wanaamini kwamba Haji Manara anafanya haya yote ili kumkomesha ex wake. Na mambo ni mengi sana mjini jamani, hakikisha unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele. Tukutane tena next time. Bye bye.